Wakati tunaendelea kusubiria kupokea pesa za mfuko wa jimbo, waandikiwe watendaji wa kata wote barua. Nakala za hizo barua wapewe waheshimiwa madiwani wa kata husika. Waandae maombi maalum, wana nini wanafanya kwenye kata zao kama nguvu za jamii ambazo wangependa wasaidiwe na mfuko wa jimbo. Barua hizo zote zielekezwe kwa katibu, yani zielekezwe kwa mkurugenzi kwa maana ya kwenye mfuko wa jimbo. Sasa ninyi mkishazipata zile, katibu na timu za kawaida za miradi za halmashauri, fanyeni assessment kwenye miradi iliyoletewa maombi ya kusaidiwa na mfuko wa jimbo. Mkishafanya hiyo assessment, hela zikiingia, mkija mje na ripoti ya miradi iliyoombwa na kila mradi mnafikiri ukipewa kiasi gani tunaumalizia, ili tuachane na hii hoja. Kwa hiyo hiyo itakuwa nyepesi tu. Kwanza itakuwa imeniwekea msingi mimi na kamati yangu kuonekana kwamba tunagawa baada ya kuona hela zimekuja. Tutakuwa tunagawa hela ambazo wataalamu mmekwenda kuzifanyia assessment na mmeona kwamba sasa hawa wanastahili kupewa ili twende. Nafanya hivi, narudia. Nafanya hivi kwa sababu ya sitaki zionekane zile hela kama hela zangu za posho ya kawaida. Zile hela za watu wa jimbo la Kibaha vijijini ambao wanastahili kupata kulingana na vigezo vilivyowekwa.
Watu wanakilalamikia sana kituo cha afya. Mimi niombe tu kwa sababu kikao cha watumishi mpo na DMO yupo, hebu kuweni kila wakati mnawapitia wafanyakazi pindi wanapokuwa wanatoa huduma, na kama ni malalamiko yanajitokeza pale mtayasikia. Mimi nilikuwa naomba tu, niombe langu ni hilo, tujitahidi tufanye kazi. Tumempata mbunge kijana mchapakazi, na baadhi ya vijana nao waona watumishi pia ni vijana, ni wachapakazi. Basi niombe tu hilo, mjitahidi kufanya kazi ili tuendane na kasi ya mama huyo ambaye ni mwenzetu yuko madarakani. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni kwa kunisikiliza.
Wakati tunafungua kituo hichi au hospitali yetu hii ya halmashauri, kuna watumishi wengine tulitoka kwenye vituo vingine, wengine Mlandizi, wengine na vituo vingine. Lakini wakati huo kulikuwa na wengine ambao waliajiriwa kabla kituo hakijajengwa, wakawa wamesambazwa kwenye vituo vingine. Sasa wakati tunakuja hapa, of course tumekuja kutimiza wajibu wetu, lakini nafikiri pia tulikuwa tuna haki zetu, kwamba umetolewa kituo A kuja B, kuna usumbufu ambao ulitokea, mtu ana familia na nini. Nafikiri hicho ndo hakikufanyika mpaka sasa hivi ninavyoongea. Tuliomba, lakini nafikiri hakukuwa na response mpaka dakika hii. Naomba kwenye hili tufikiriwe, kwa sababu kulikuwa na wengine ambao wame ajira mpya, wamepelekwa Magindu, anatolewa Magindu, analetwa hapa.